Bismillah rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa taufiki, na alhamdulillah, neema kubwa ni kwamba Ramadhani iko mbele yetu. La muhimu ni kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah, makumbusho machache, tutaupokea vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya kwanza, ndugu zangu, kujua kwamba Ramadhani ni mgeni ambayo anakuja kututembelea kwa maka mara moja, kwa mwezi moja. Miezi 11 huwa tunafanya mambo yetu, lakini mwezi wa Ramadhani mtukufu uko karibu, na mgeni akiwa yuwaja nyumbani lazima umwandalie namna ya kumkaribisha. Inshallah, tutajiandaa vipi kuupokea mwezi wa Ramadhani? Na alafu suala ya pili ni kwamba je, tuko tayari? Maanake tumebakisha masiku kidogo kufika Ramadhani. Ya kwanza kujiandaa ni kuomba dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Masahaba walikuwa miezi 6 wakiomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna Ramadan, na baada hapo miezi 6 ya Ramadhani ikimalizika wakiomba Allahumma taqabbal minna Ramadan. Sasa ya kwanza kujiandaa ni dua. Ya pili kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kuupokea kwa njia ya sawa ni ukishafika salama, ukishaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wangapi waliofika Ramadhani, watakaofika Ramadhani ni wagonjwa. Kuna wangapi tayari wametangulia mbele ya haki. Kuna wangapi wengine hawatofika, wataondoka duniani. Ukishafika na ilhali una afya, una amani, umefika salama, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, la in shakartum la azidannakum. La tatu, kuelewa mambo manne muhimu ya kutafuta kwenye mwezi mtukufu Ramadhani. Ya kwanza ni taqwa Allah, ni ucha Mungu ambao unapatikana, Mwenyezi Mungu alisema kwenye mwezi wa Ramadhani. Ya pili ni Lailatul Qadr, omba, jibidiishe, fanya la kufanya na wewe upate kupata Lailatul Qadr ambao malipo yake ni kama miaka 83 na nusu. Ya nne ni itqun minan nar, watu wanasamehewa na kwenda ya tatu wanasamehewa na kwenda motoni. Hakikisha usikose na wewe omba Mwenyezi Mungu. La nne ni kwamba kila siku mwenye kufunga na mwenye kusimama qiyamul layli madhambi yake husamehewa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe. Man sama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yake yaliyotangulia. Baada Mwenyezi Mungu kukupa taufiki ya kufika na umemshukuru, la muhimu ndugu zangu ni kwamba wewe kama kuna jambo unalolifanya halimridhishi Mwenyezi Mungu, stopisha. Sisi wakati wake sasa, anza kujibadilisha, alafu tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mgeni mtukufu aja nyumbani kwako, wahakikisha usafi, chakula, kila kitu, na Ramadhani yaja, hakikisha umetubia, wewe ni msafi na madhambi. La muhimu tena lingine la nne, kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu ni taharatul qalb. Hakikisha huna chuki, hikdi na mengi hapa, uwe unapendea kheri wenzako, una mahasadi na maradhi ya moyo. Hakikisha inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii manguvu zenu, mamili yenu ni mzuri kiasi gani, walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu yuangalia nyoyo zetu, tuhakikishe ziko safi, hazikujaa maradhi ya ria, ya kujionyesha, hikdi, hasadi na mengine. Lingine la tano, kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nia, kuzitia nia mzuri mzuri. Mwenye kutia nia tayari hulipwa na Mwenyezi Mungu, na akifanya ile amal hulipwa tena. Nia ya kumaliza Qur'ani mara nyingi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nia ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kuleta mabadiliko kwenye maisha yako, na nia Kwamba mimi nitafanya mengi, kuna sala, saumu, sadaka, qiyamu leili, kuna iftaru saimina, kuna adhkari, kuna Qurani, kuna mingi, na mimi nitachota, naweza Ramadhani ijao nisifike. Lingine ni kwamba ujiandikie barnamiji mzuri ya kuifuata kutoka uamke mpaka ulale, iwe wakati wako umejaa na amali ambazo zitamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mwenyewe utafurahi nazo siku ya Kiyama. Lingine la sita, kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujifundisha ahkamu siyam, uwe na elimu ya namna ya kufunga. Kuna mambo gani yanaharibu somo, lini naanza, lini namaliza, hili likitokea somo yangu itakuwaje, hili likitokea. Ukifanya amal hivi hivi tu kwa ujinga, waweza kuregeshewa na Mwenyezi Mungu ikakatawa ile amali kama hiyo. La saba ni ufanye bidii, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa uwezo hata kiasi kufuturisha watu, hata kama ni maziwa upeleke msikitini, hata kama ni tende kidogo, si lazima wajaze matumbo watu na nini. Ukiweza unapata thawabu za yule aliyofunga. Ukiwafanya wawili, watatu, wanne, waenda kuchota mathawabu. Fanya bidii. Kuna ndugu zetu ambao ni maskini, hawana uwezo, tufanye bidii, tufuturu pamoja, tuwarehemu maskini na wengine. La nane, kuandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani kupokea. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuwezesha kuenda umra, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kwenda umra kwenye mwezi wa Ramadhani thawabu zake ni kama aliyofanya haji, na mara nyingine amesema kwenye nini, amesema ni kama aliyofanya haji na mimi. Sasa tujibidiishe, ina thawabu nyingi umra ya Ramadhani, lakini ikiwa huna uwezo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali swala ya alfajiri akabaki pale pale akamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua litoke, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akaswali rakaa mbili za ishraqi, unapata thawabu za haji na umra tama tama tama, kamilifu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema. La tisa, ukae mbali na kupoteza wakati wako. Mtana uwe wapoteza kwa kulala, usiku wapoteza kwa kucheza makarata, makadi na manini na ma TV na manini, na ukae mbali na kupunguza sana sana kutumia wakati wako kwenye masimu, kwenye matwitter, kwenye ma WhatsApp, ma Facebook na manini, ma Instagram na mengine. Punguza, si wakati wake kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. La kumi, hakikisha ulimi wako uko bizi, unamtaja Mwenyezi Mungu. Unapokuwa husome Qur'ani, watembea, uko kazini, unafanya, unapika, endelea kumtaja Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah, qul huwallahu ahad, na mengine, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. La mwisho, ya ahbabu fillah, tuhakikishe tujadidishe ilaka yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, ilaka yetu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilaka yetu, mafungamano yetu na ndugu zetu na wazee wetu, hata kama amekufa, na walioko hai, majirani zetu, wake zetu, watoto wetu, tujadidishe iwe kila ilaka, mafungamano unayo ambayo yamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na uwe ni mwenye kunufaisha watu. Tumombe Mwenyezi Mungu atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani ilhali tuna afya, tuna nguvu na ametupa taufiki ya kufanya yote mazuri yaliyoko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.